Bwana, mimi naitwa Ibrahim Mustafa. Mimi ni mmoja na watu wa karibu wa familia ya marehemu Mzee Ali. Na Mzee Ali alikuwa mwalimu wangu, alikuwa ni mtu hakuna asiyejua bashasha zake na imani yake na fikra zake.
Alikuwa ni mwalimu wako kwa maana ya
Mimi nilishakuwa mwanafunzi wake pia. Na ni mtu wa karibu na ni mtu mpenzi wa kila mtu wa kwetu.
katika ngazi gani ya elimu mzee wetu?
Toka wakati wa primary mimi. Bwana, na miaka mingi sana tu ya kwenye 50 huko. Bwana. Na ni mzee ambaye kweli Tanzania hii imeweza kufungua macho mengi vizuri tu kwa kutokana na imani yake na upeo wa fikra zake. Na hadi leo jinsi tunavyoendelea, nafikiri msukumo wa kuendeleza nchi yetu ina basics nzuri sana kutoka kwa Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Mie ni kurejesha nyuma hapo darasani. Unakumbuka nini mwalimu, mtu anapomuona mwalimu anaingia darasani, kuna taswira inakuja, mwalimu anakuja na andalio la somo, ama anakuja na viboko, ama anakuja kugawa mitihani. Wewe unakumbuka nini?
Kwa kweli Mzee Ali alikuwa si mpigaji viboko. Viboko vyake vilikuwa kwenye lugha ni ya wanafunzi wa zamani. Nafikiri ilikuwa kweli tulikuwa tunakula viboko bwana, na alikuwepo mwalimu wa viboko pia bwana, lakini imani yake yeye imetujenga na taswira njema sana, na ndio mpaka leo hapa pahala jinsi tulivyo. Hakuna asiyekuwa na usononeko ndani ya moyo kutokana na uwepo na Mzee Ali.
Alikuwa ni mwalimu wa aina gani kwenu ninyi wanafunzi na katika muktadha wa mazingira ya kusoma kwa ujumla?
Kwa kweli Mzee Ali, kwa sababu taaluma ya zamani zile zilikuwa kuna subjects maalum zile zilivyo na nini, lakini na kweli yeye alikuwa ni mmoja katika watu ambao akiingia darasani hakuna mtu ambaye alikuwa ashawahi kuwahi kusema ambaye hataki kusikiliza basi ni masmuh. Masmuhu ni maana kasamehewa, hata na Mungu naye kamsamehe, kwa sababu ladha ya anachokielekeza kilikuwa kinakuwa kuna shabaha maisha ya binadamu. Tunashukuru tumeweza kuendeleza sana kwenye maisha kutokana na nidhamu ambayo alikuwa akiiweka.
Na sasa utugusie hapo katika wakati ambao alikuwa kiongozi, mathalan alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha awamu yake ya pili, miaka yote 10, unakumbuka nini kama mwananchi wakati huo na pengine kama mtu wa karibu pia,
Kwa kweli tulitoka kwenye kipindi ambacho cha socialism wakati ule, halafu hatukuingia kwenye kipindi cha capitalism, bado sisi tuko kwenye kipindi cha socialism, lakini ujamaa lakini Mzee Ali alirefine mambo mengi sana, amerefine haya mambo na akaweza kufanya na watu wengi sana kuweka kubadilika na kutizama mtazamo wa vipi maendeleo ya Tanzania hii kuwepo hadi mpaka leo hapa tulipo.
kwa maana ya ujamaa?
Yeah.
Ndio. Sasa katika dhana ya urafiki hapa ameshatoka madarakani, na maana mnakuwa mnaonana kama marafiki, anamuona mwanafunzi wake. Ni lipi ambalo unaweza ukatupa la kipekee pengine hatufahamu wengi, kwa sababu si wengi walikuwa na nafasi ama fursa ya kuwa na urafiki wa kiasi hicho?
Mzee Ali alikuwa haweki daraja. Haweki daraja. Kwa hivyo uko kwa uwazi kabisa wakati wote hapa, na saa zote alikuwa anatoa maudhui yenye mambo ya bwana. Kwa hivyo kwa wakati wote alikuwa yeye hana habari ya kwamba huyu yukoje, huyu yuko vipi.
Kwa hivyo ni mtu ambaye maisha yote kaweza kuwepo na nini akiseme. Alikuwa ni mshairi mzuri pia. Yeah.
Asante sana. Tukumbushe jina lako na alikuwa ni mwalimu wako shule gani hiyo? Na shule tuikumbuke walao.
Mimi nimesoma Kiembe Samaki skuli. Yeah.
Ambayo ndipo alipokuwa anakufundisha.
Kule alikuwa hakusomesha, yeye kasomesha skuli za kaskazini kule.
Ambako alikufundisha?
Yeah.
Asante sana.
Shukran.